Tazama, naona unafuatilia magazeti mbalimbali hapa, nasikia vijana wanazungumza hapa na pale. Kwa maneno tu kidogo ya hekima kutuasa sisi vijana pia. Ukisikia vijana wanaongea kauli ambazo labda kidogo zinaleta ukakasi hivi hususan kwenye michezo huku.
Wana haki yao ya kusema hiyo, wana haki ya kusema hivyo.
Yani wale Young Africans wana haki ya kusema kwamba viongozi wa Simba wanaweza wakawa na umri mkubwa lakini maarifa madogo.
No, mimi sijawakuta, mimi sijui hayo yote, nimekuta hapa niangalie magazeti hayo mlioongea sijafahamu.
Sasa ndo kauli hiyo amezungumza yule afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga.
Sikuwepo mpaka anasema hayo, sikuwepo. Kwa hiyo siwezi kushauri chochote, maana mwanzoni mlizungumza nini, nilikuwa katikati tu. Sasa nitashauri nini rafiki yangu?
Sasa ndio tunakwambia tu mzee wetu hapa kidogo angalau tupate maarifa.
Sasa sijaangalia hata magazeti yenyewe sijaangalia nani hayo mnani ule sifahamu.
Ndo hapa sasa nakwambia kwamba amesema viongozi wa Simba umri unaweza kuwa mkubwa lakini maarifa yao madogo.
Nani huyo? Nani?
Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya soka Young Africans.
Muulizeni yeye sasa, ndio aliyesema hayo bwana, mafafanue kama unaelewi, unamuuliza anayehusika, bwana, hapa ulimaanisha nini? Sio mimi sasa. Mimi niliyesema. Ah, mimi niliyesema. Nakuuliza, je, mimi ndio niliyesema?
Ah, pole mzee wangu.
Hapana, sio kama uniulize. Point ni kwamba nenda kwa Ali Kamwe, bwana, umemaanisha nini? Nadhani utapata picha zake.
Ah, wewe ukisikia hiyo kauli huelewi elewi anamaanisha nini?
Ah, no, muulize yeye aliyesema.
Ah, yeye amekwisha kusema. Sasa huku mapokeo yani mnapokeaje?
Sasa wewe si ndio hujaelewa? Wewe si ndio hujaelewa? Ni wewe ndio hujaelewa.
Yaani mapokeo ya ninyi wadau huku mmepokeaje?
Ah, mimi sijapokea, mimi sijamsikia, in fact sijasikia.
Au wewe hujapokea?
Kwa hiyo siwezi kumsemea. Lakini kama kuna utata, we mtu wa habari mwambie bwana, hili jambo limekaaje, hebu fafanua.
Namna gani hapa?
We sasa muende yeye mwenyewe utapata.
Hapo nakuelewa vizuri sana.
Sio mimi.
Nijalie majina yako mzee wangu.
Eh?
Majina yako angalau kesho tunakutana njiani nisikuite wewe. Mzee wangu nataka nikupe heshima.
Heshima mpaka ujue jina la mtu bwana.
Inapendeza zaidi.
Automatic unajua ni mwambie shikamoo mzee, that's enough. Inatosha tu hiyo.
Kuite mzee tu.
Yeah, it's enough.
Basi sawa, shukrani sana mzee wangu. Naomba nisogee hapa.